Mungu akitaka mmoja katikati yetu, Mungu amubariki na mpeleke juu, hakuna atakayeamua kuharibu, hakuna atakayeamua kumuua. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema walipomwona kwa mbali wakasema, mzee wa ndoto yule anakuja. Kuna watu wanakuitaka jina wao ulijui. Kuna watu wamekupanga jina ambalo wao ulijui. Ruben akasema tusimuue. Tusimuue, tumutupe kwenye birika. Alafu tuchinje kondoo na tuchukue vazi lake tulipake damu tukamwonyesha baba yake kwamba ameuawa. Jina la Bwana libarikiwe. Alitupwa kwenye lile birika, lakini Biblia inashuhudia alikaa humu na hakufa. Kwa sababu Bwana aliendelea kuwa pamoja naye, aliendelea kuwa mkononi mwa Bwana. Tunataka tumkabidhi Mungu mwezi huu. Mungu atushikilie kwenye mkono wake wa huruma na rehema. Haijalishi wanadamu walipanga nini, maadui walipanga nini, lakini kuna kile ambacho Mungu amepanga kwa ajili yako na kwa ajili yangu mwezi huu. Mwezi huu ni Mungu mwenyewe atatembea na sisi, na ndoto zote zitavaa mwili, na zitavaa mwili, tutaishi baraka ya Bwana, na maadui zetu wataona kwa macho jinsi gani Bwana atakwenda kutuinua. Sema amen. Haleluya. Haijalishi wamekwambia kwamba utakufa na kansa. Haijalishi mwingine alikufa na pressure na wewe utakufa na pressure. Haijalishi mwingine alikufa katika umaskini na wewe utakufa maskini. Haijalishi mwili wako uliteseka mno na utaendelea kuteseka. Kuna muda wa kuteseka, kuna muda wa kutupwa, kuna muda wa kusengenywa, kuna muda wa kudharauliwa, kuna muda wa kuachika na kuna muda wa kuinuliwa na Bwana. Na Bwana anapoinua hakuna awezaye kushusha. Yusufu alichukiwa bila sababu. Acha nikwambie asubuhi ya leo, kuna neno moja ambayo Bwana ametuachia, tupendane. Lile ndio neno tu. Upendo ni kitu kenye nguvu sana. Katika upendo kuna trakta. Nataka kusema kitu kimoja katika upendo. Unaona mke na mume wanapendana, hawajuani, wamekutana tu from nowhere barabarani na kupenda na kupenda, afu unampa maisha yako na unampenda na unampenda kwa dhati ya maisha yako yote unamkabidhi. Lakini kuna mmoja aliyetupenda zaidi ambaye anasema tupendaneni. Hakuna amri ya kwanza kama upendo. Haijalishi unacho, haijalishi hauna. Tukiwa na upendo, Bwana atatupigania, na mwezi huu hakika tutaona utukufu wake. Walimwingililia Yusufu kwenye vikao, walimwingililia kwenye aina yoyote ya vikao. Walikaa wazee wa kijijini, wakaka zake, watu wazima kabisa na ndevu zao, wanamkalia mtoto mdogo ya kwamba yule pale anakuja, lazima tumuue. Hebu jiulize swali, wamuue kwa kipi? Kuna watu wengine wanakuchukia, hauna hata na wewe unajiangalia, hauna hata na kitu, lakini Bwana anaangalia kwamba una kitu. Nataka kukuambia asubuhi ya leo una kitu. Una kitu. Kile kitu ndio kinaumiza wengine. Kile kitu ndio kinafanya watu wakuchukie. Kile kitu ndio kinafanya watu wasikupende. Kile kitu ndio ndoto ambayo Bwana anaweka katika moyo wako, katika maisha yako. Leo lazima ndoto zetu zikavaa mwili. Ndoto ya Yusufu ilivaa mwili pamoja na kuchukiwa, aliachika, lakini Bwana aliendelea kwa pamoja naye katika lile mbirika. Si angeruhusu hata manyama pori waje kumuua. Nakwambia Bwana hataruhusu mabaya yoyote kufikia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana hataruhusu vikao vyao, na katika vikao vyote vya wateso na maadui Bwana hayupo. Kila siku anatufikiria yaliyo mema. Unajua kwa nini walimchukia Yusufu? Walimchukia kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, alipendwa na baba yake. Na kitu cha pili, ndoto zake. Bwana asifiwe sana. Baba yake alimpenda sana, na ile upendo ikawafanya wapate kumchukia. Ndipo hata alipokuwa anaota ndoto, ndoto zake zote walikuwa wanaendelea kumchukia zaidi. Unajua kwa nini wanakuchukia sana na una maadui sana? Kwa sababu umeacha dhambi, umefuata njia sahihi ya kumfuata Kristo. Kama Kristo alisulubiwa, kama aliteseka, na sisi tujue tutateseka, tutasulubiwa, lakini hawatatushinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kukwambia asubuhi ya leo, nataka kutia moyo.
Ya kwamba watafanya vikao vitawarudilia wao. Watakayosema mabaya kwa ajili yako, mabaya yatawarudilia wao. Watakayechimba shimo ufa mwezi huu, hakuna atakayekufa, watakufa wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo. Soma Mathayo 2 mstari wa 2 mpaka wa 8. Tunataka huu mwezi, maana tulianza maombi yetu toka Jumanne na leo ni Jumapili ya kwanza. Tutafanya maombi ya nguvu sana kwa ajili ya mwezi huu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiomba tunamaanisha. Mathayo 2 anza mstari wa 2 wa pili mpaka wa 8.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 8. Nao nasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, akamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Na mkiisha kumwona, nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Haleluya. Sikiliza hii story vizuri. Wakati Yesu alipozaliwa, Biblia inasudia kwamba mamajusi walipata taarifa, wakachukua zawadi, wakachukua, tunajua mtoto anapozaliwa kuna kwenda kumwona mtoto Yesu. Walichukua vitu vya samani vya kwenda kumwona nao mfalme Yesu, na walikuwa wakiongoza na nyota. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati walikuwa naenda, wakafika wakaelekea kwa Herode. Wakati Yesu alizaliwa ni wakati Herode alikuwa anatawala, na Herode ndiye alikuwa mfalme. Wakafika kwa Herode, wakamweleza Herode kila kitu, na Herode akawaambia kwamba mnapoenda kumwona mtoto Yesu mfanyeje? Mrudulie hapa muje munipe nini taarifa na mimi nikamuone. Jina la Bwana libarikiwe. Kila ambacho Herode alikuwa anaongea mdomoni mwake sio kila ambacho kilikuwa moyoni mwake. Bwana sifiwe. Ilifika mahali ile nyota ilivyokuwa naongoza majusi, Biblia inasema ilifika mahali ilizimwa. Ilizimwa ili maadui wasione mwelekezo wa hawa majusi walikuwa naelekea wapi, kwa sababu ile nyota ndio ilikuwa nawaelekeza mahali Yesu alipozaliwa Bethlehem. Bwana asifiwe sana. Unajua tunapotembea kuna nyota ya tofauti. Kuna uongozaji wa Bwana anavyotuongoza. Na tunapotembea wachawi wanajua, wanatuangalia, wanajua kututofautisha. Huyu ni mtu wa aina gani na huyu ni mtu wa aina gani. Bwana asifiwe sana. Ikafika mahali ile nyota ikazimwa. Ilizimwa ili wasiondelee kwenda mbali, kwa sababu maadui watawafuatilia, wajua mahali ambapo mfalme amezaliwa. Wakaenda kumwona Herode, wakamwambia Herode ya kwamba mfalme amezaliwa. Na kuzaliwa kwa mfalme kilikuwa kimeshaandikwa katika kitabu kwamba mfalme atakuja, atazaliwa kwa ajili ya kuokoa 1 2 3. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipozaliwa lazima maadui walikuwa wameshajipanga, mfalme gani atazaliwa wakati sisi ndio wafalme. Herode aliposikia alipata hasira, alipata chuki. Acha nikwambie, sio kila kitu tu wewe umwambia kila mtu. Bwana sifiwe. Nimepata milioni 20 kwenye hiyo kazi niliyofanya. Unajua mwenzangu mimi nimepata. Atakuonesha labda kicheko. Kuna mwingine utamuonesha atakombea, lakini sio wote. Wao walipoenda kwa mfalme walijua kwamba mfalme anajua taarifa yetu kwa sababu yeye ndiye mtawaliwa wa amali pale Bethlehem. Lakini mfalme akawaambiaje?
Basi mkienda huku mkirudi muje mfanyeje? Mniambie na mimi nikamwone mtoto mfalme. Kumbe huko ndani anaumia. Unaweza kuwa unamwambia mtu kitu nafikiri uko pamoja naye, kumbe hayuko pamoja nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ambaye unaweza kula naye mpaka kulala naye, lakini anapokutazama anakutazamia mabaya. Kwa nini leo watu wanakeana sumu? Hata wachungaji kwa wachungaji wanakeana sumu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo walivyoenda wakafika wakamwona mtoto Yesu, malaika akawatokea akawaambia mubadilishe nini? Route. Kuna watu wengine Mungu anataka kuwatengenesha na watu vitu haviende, unang'ang'ania tu. Kuna vitu vingine Mungu anataka wachane navyo ili baraka ipenye ingie, lakini wewe unang'ang'ania tu. Mpaka Bwana anakuja anakuambia hivi 1 2 3, unang'ang'ania tu. Kuna wengine wanaona hata kwa njia ya ndoto wanapuzia tu. Kuna wengine Bwana anasema nao hata hapa ninapofundisha kuna wengine wanapuzia tu. Akawaambia mubadilishe route. Kwa sababu gani aliwaambia? Kwa sababu aliona mawazo na mtazamo ya Herod ya kwamba angeenda angemua Yesu. Lakini Yesu alikuja kwa malengo makuu ambayo Bwana amemtuma hapa duniani. Wewe umeumbikwa kwa malengo makuu ambayo Bwana amekuita na kukuokoa. Hajakuokoa kwa bahati mbaya, wala sio mwanadamu alikuokoa, wala sio mwanadamu anaweza kukupa pumzi, wala sio mwanadamu anaweza kubadilisha maisha yako. Kuna mmoja anaweza kupindua kitu kwa dakika, ni Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Maadui wanaweza kuja kwa njia moja na karudi kwa njia saba. Herode alikaa anasubiria au mamajusi waje wampe taarifa ili apate mwanya, lakini alikaa na akasubiri sana. Alichoweza kufanya ni nini? Baada ya kutokupata jibu, akaleta amri ya kuua vitoto vyote vya kiume ambavyo vilizaliwa kwa wakati ule. Kama shetani alipanga watoto wako watakufa, hawatakufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama shetani alipanga watoto wako wakapata aibu, hawatapata aibu kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema sasa nitajuaje huyu mtoto Yesu? Na sijua mahali halipo. Kuna watu wanakutafuta mchana na tocha, hawakuone, wanakupita. Haleluya! Wanakutafuta hivi na tochi mchana kutwa, wanamtafuta Papa Stani lakini hawamuone, kwa sababu tumefichwa chini ya damu ya Kristo, tumefichwa kwenye mabao ya Yesu Kristo. Usiwe na wasiwasi kwa mambo unayotazama. Tusitazame kwa macho, lakini tutazame katika ulimwengu wa kiroho. Bwana anasema nini kwa ajili ya maisha yako? Huu ni mwezi ambao unatakiwa kusimama na Bwana. Ni mwezi ambao unatakiwa kujitoa na kubadilisha route. Bwana anasema kama ulikuwa kwenye njia mbaya, acha hiyo njia. Kuna njia na kuandalia ya baraka. Kuna njia na kuandalia kukuinua. Wewe ujue, lakini maadui wanajua. Ndipo Biblia inasema watoto wa shetani, watoto wa maadui ni wajanja sana. Unajua nyoka ni mjanja sana. Na njia adui wa kwanza alimdanganya Adamu na Hawa katika bustani. Nyoka unapotembea tu, yeye anatangulia kusikia harufu ya mtu mbali. Anachukua position. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sisi tu ndio tujuake kuchukua hatua. Asubuhi ya leo chukua hatua. Badilisha route. Badilisha mtazamo. Bwana amesema nawe vyatosha. Hatutaki tukavuke ng'ambo na matatizo. Tunataka hii mwezi iwe kwetu mwezi wa baraka tele. Haleluya. Yesu walianza kumfuatilia bado ndio anazaliwa. Bado ndio anazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ameitwa mfalme. Ndani ya ufalme kuna nguvu. Na wewe ambaye ni mtoto wa mfalme, kwa sababu utembea unainama hivi, unatembea mnyonge kama umepigwa. Kwani kukosa 10,000 ni shida? Unaweza ukakosa leo na kesho ukapata zaidi. Ni wangapi walikuwa hawana senti, lakini kwa ajili ya Bwana leo ni wamilionea? Wapo. Haujachelewa bado. Wakati bado unaishi, haujachelewa bado. Yusufu hakukata tamaa, alipitia vingi. Mke wa Potifa alitaka kumchukua ili kumharibia, lakini alikimbia, alibadilisha route. Akaangalia sema, hey, hii njia sio ya kwangu. Kwa sababu ndani mwake mlikuwa na hofu. Ukiwa na hofu ya Mungu utamsikia Bwana.
Ukiwa na hofu ya Mungu utampenda, na ukimpenda utakuwa rafiki yake, hata kuacha hata siku hii. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wakabadilisha Ruth na wakaenda zao. Bwana toka Januari mpaka leo tarehe 4 mwezi wa 9, hauwezi ukaniambia Bwana hajasema na moyo wako. Unajua kuna watu wengine Bwana aliwaambia badilisha Ruth, akasema naenda kuonja mara moja tu, kesho nitabadilisha Ruth. Na mara moja akatoka kuna ukimwi, mara moja akatoka huko mjamzito. Shetani anaweza kupika mtu wa Mungu kiaibu fulani ili uonekane kwamba haufai. Na kabla mwana wa Mungu yoyote kutenda maovu wala mabaya, lazima Mungu aseme naye. Mabaya hayawezi kufikia kama Mungu hajazungumza na wewe. Sijakubaliana na hicho. Wengi wamepigwa na kabla hawajapigwa waliambiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi waliwaambia achana na hapo. Unamwambia sasa hivi achana na hapo, anasema kwa dakika hizi tu acha nimalizie, na kifo kinaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekutengeneza vizuri sana katika uumbaji wake, na ana mipango mizuri sana kwa ajili yako. Haijalishi watu wanaweza kukupa majina, haijalishi watu wanaweza ukasema nini. Yote ambayo Yusufu alipitia hakuweza kuitazama, alikuwa na hofu na Mungu wake. Bwana asifiwe. Alikuwa akifuata njia ya Bwana. Bwana anamwelekeza wapi, niingie wapi, nitoke wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisomee kile kitabu cha Mathayo 2:9-12. Biblia inasema walipoona tena hiyo nyota mbele zao ikiwaongoza walifurahi. Kuna muda ambavyo nyota inaweza kusimama maishani mwako. Bwana sifiwe. Ili maadui zako wasione unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine wanakufuatilia. Wanakufuatilia kila hatua hadi hatua. Kwa hiyo hiyo nyota ilikuwa inawaangazia na kuwaongozea wafike mahali ambapo mtoto Yesu alipozaliwa. Angefuatilia ile nyota, angefuatilia mpaka wangeenda na angefika huku na angejua mahali mtoto Yesu alipozaliwa. Biblia inashuhudia wakati walianza safari tena ya kuelekea, nyota ikawa tena mbele zao ikaanza kuwaongoza, wakaiona na wakafurahi, kwa sababu ile nyota ndio ilikuwa route kubwa ya kuelekeza mahali Yesu amezaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna muda watu unaweza ukashangaa, ulikuwa na pesa, ulikuwa na vitu, ulikuwa unashangiliwa, lakini ukajikuta sometimes ghafla kimya, hauna hata mtu hata mmoja wa kukumbatia. Bwana amefifisha ile nyota ili maadui zako kwanza waangalie wakasema huyu basi kumekwisha. Unajua unapokuwa huna kitu, kila mtu anasema kumekwisha. Wewe tena utakuwa nini? Una faida nao ni nini? Kulifika mahali hapa Dar es Salaam nilikosa paka nauli ya kwenda kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikaa nikaanza kutegemea sadaka ya kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Basi anaenda kazini, hakuna kia kazi, hakuna mteja, hakuna chochote, hakuna mafuta kuweka kwenye gari. Tukachukua gari, tukapaki, tukapeleka kwa watu wa Vodacom waanze kuitumikisha. Nyota Bwana aliizima kwanza ili aturepea tena. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tulielewa, tulitambua, tukajua kuna nini kinachoendelea. Unajua kuna vitu unapitishwa, Bwana akufundisha, unakula na nani, unatembea na nani. Ni wakati wa shida ndio utaelewa. Bwana asifiwe. Mume wangu aliumwa, presha ilipanda juu, amelala kitandani, amevimba, presha imepanda juu. Watoto wangu wameshinda kwenda darasani kwa ajili ya ada. Tukachukua gari ambayo tulikuwa nayo tukaweka ile iuzike, nilipia watoto ada. Ile gari haikuziki hadi leo. Tapeli moja akachukua gari akaenda naye Zanzibar. Kabla ya kwenda naye kwenye Zanzibar tukasema basi gari haiuzwi, kile kitu akiende, basi tuitoe kanisani. Mama Karo Saidi akafuatilia paka ile gari na tapeli akaenda na gari akaenda na kile kitu kilikuwa hakiendi. Bwana sifiwe.
Nikakaa chumbani kwangu nalia, natoa machozi, nikasema, Mungu, ubaya gani tumefanya? Mpaka tukaita wazazi wetu, hebu mtuambie mnafanya dhambi gani huko? Na sisi tunajilizana, ni kitu gani tumefanya? Akaita baba yake na mimi nikaita baba yangu. Babangu akasema mimi siku zote nawatakia mema na baraka. Lakini Mungu alijua, alizima kwanza hiyo nyota ili tupate kuona jinsi gani ya kutembea, ili tujue jinsi gani ya kupenya tena. Bwana asifiwe sana. Alipozima hiyo nyota, Biblia inasema mama Jusi wakaiona tena mbele yao. Usikate tamaa wakati vitu haviendi. Kuna vitu haviendi ili ujifunze. Kuna vitu haviende ili ujue njia gani ya kumfuata Yesu. Kuna vitu haviende ili umsikie Bwana anasema nini tena na mimi. Kuna vitu haviende ili ukae katika miguu ya Yesu. Tulikaa tukalizana, dhambi gani umefanya? Tukamwambia baba, wewe unasafiri safiri, uniambie babangu kitu gani? Hakuna. Bwana sifiwe. Tulikosa senti, lakini wakati nyota ikaja kuwaka tena, tulifurahi. Tulifurahi pamoja na wale waliotuacha. Acha jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyota ya maishani mwako hakuna awezaye kuizima kama Bwana mwenyewe hajaizima. Nyota ya maishani mwako ni Bwana mwenyewe anajua. Achana na zile nyota ambazo unasimama barabarani watu wanakuangalia, wanakusoma kwenye mkono. Wale ni waongo tu, wanakulia pesa zako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati utapitia, lakini nilivyopitia hatukumwacha Mungu. Hatukumwacha. Kanisa pamoja na hii mateso yote, hajua shitonee huruma. Kanisa watu wote wakaondoka jamani, tulibaki watu wangapi? Watatu. Hicho ninachokwambia ni kitu ambacho tumepitia. Kanisa ambayo ilikuwa inajaa watu, magari yanapaki nje, marava 4, magari aina gani? Sadaka tunahesabu Jumapili 300,000. Kanisa tulishinda hela ya kulipa kodi, hata 10,000 ya kulipa kodi ya pango ya kanisa. Tukatoka, mwenye nyumba akatutoa, tukabomoa madhabahu yetu, tukatoka na madhabahu yetu, tukaweka madhabahu ya Bwana chini ya mti nyumbani kwangu. Familia mbili libaki, familia yangu na Mama Karo na familia Patrick na Christophe, lakini watoto wote walikuwa wanaenda shuleni. Tulikuwa naabudu watu 5, kama tuko wengi ni 10. Nilikuwa nasimama chini ya mti. Ule mti niliukata, lakini ilikuwa ni mti kumbukumbu. Naweka madhabahu ya Bwana, napamba vitambaa, nachukua maua naweka. Mama Koko nadhani nakumbuka. Nasimama chini ya mti, naongoza ibada. Saints hatuna, lakini tunamng'ang'ania Bwana. Naongoza ibada, nafundisha ibada, naweka fungo la 10 pale, zaka nini nini, tunaweka watu 10 kanisani. Na tulikuwa tumeshajua tukiona fulani na fulani watu 10 hatujatimiza bado wawili, tuko 8. Na tulikuwa nafanya ibada kamili tena kamilifu mbele ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja alitoka Kongo akasema ya kwamba wakati mwanamke ni mjamzito, kama mimba haijakuwa hawezi akazaa mtoto kama hajakuwa. Hata mtoto hakuwe tumboni mzaa aliyeiva. Bwana sifiwe. Ile mahubiri yalininua tena moyo. Akasema, sikiliza nikwambie, bado wewe ni mjamzito. Ukizaa mtoto mimba ya miezi 3, mama, mtoto ameiva? Hajaiva, hawezi kufurahi. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuzaa mtoto wa miezi 4. Hata mimi wakati nilikuwa nazaa watoto wa miezi 6 walikuwa hakai, wanakufa. Kwa hiyo inabidi mimba itungwe, na Mungu anajua siku mimba inaingia. Na mateso unayopata na maumivu unayopata, Mungu anajua siku na muda iliyoingia, wao kujua. Na muda ambao utatoka kwenye ile maumivu ni Mungu anajua, wao utajua. Haleluya. Mungu anapenda mimba inapoingia uitunze vizuri, kula vizuri, uinene vizuri. Wakati miezi 9 itafika, mwanamke hataanza kung'ang'ania mimba izaliwe, kwa sababu kilichomo kimeiva. Na wakati utaenda kwa madaktari watakwambia tarehe 4 ndio utazaa, lakini Mungu anakuambia yeye tarehe fulani ambayo wao ujue.
Unaweza ukapitia shida leo, lakini siku ya baraka yako hauijue. Akahubiri akasema, tunza mimba yako vizuri ili upate kuzaa. Hawezi kuzaa bila uchungu. Ukizaa bila uchungu mtoto anakufa. Kwa hiyo lazima usikie uchungu. Uchungu ndio maumivu unayoyasikia. Uchungu ndio maisha ambayo unayoyapitia. Baada ya uchungu utazaa mtoto ambaye itakuwa ni baraka. Utasahau machungu yote. Hey, nikasema Mungu, kuna kuishi tena. Kwa muda huu mimi ni mjamzito. Nikabadilisha maombi. Nilibadilisha mfumo wa kumulilia Bwana. Tulikuwa chini ya mti. Kumbuka tuna senti. Akasema ya kwamba Isaya alivyokuwa na mtumishi Elia, ni Elisha ni Elia. Wakati alikuwa anasema mvua inanyesha, anatoka nje anachungulia. Elisha anatoka nje. Wakati alimwambia kuna majeshi wengi wanatuzunguka, yeye anaangalia ni nani? Gehazi. Gehazi, Elisha anamwambia Gehazi, wewe Bwana akufungue kwa macho uone. Bwana akufungue kwa macho. Kuna watu wengine ni vipofu. Aonake. Elisha akamwambia, unaona hapa, wewe unaniona mimi na wewe, lakini mimi nataka kukuambia tuna jeshi kubwa lililotuzunguka. Akaomba Mungu amfungue macho. Alipotoka nje, Mungu akamfungua macho, akaona jeshi kubwa ambalo Bwana ametuma, wamewazunguka ili wapambane na maadui. Acha maadui zako, watapambana na Bwana. Wewe huna na nguvu ya kupambana nao. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye mpiganaji wetu. Sisi tuko ndani ya ushindi na yeye ndiye anayetupigania. Sisi hatuna na nguvu ya kupambana kwa sababu tuko ndani ya ushindi. Haleluya! Acha nyota yako iwake. Haijalishi watu wanaiona, haijalishi hawaione. Acha watu wakususe Bwana. Kuna siku watakukimbilia tena. Si walimkimbilia Yusufu? Walimtupa Yusufu. Mungu wa confusion ataweka confusion katika kambi la maadui zako. Huu ni mwezi ambao tutawavurukisha kweli. Haleluya. Tutawavuruka kweli. Mungu anayebadilisha mazingira na majira akabadilisha mazingira na majira yako. Alibadilisha mazingira na majira ya Yusufu. Historia yake ni ndefu sana. Walimfunga wanafikiri basi, wakamtoa wakamuuza. Watu wa Arabu wakaja wakamuuza. Waarabu wakaenda nao pia wakawauzia watu wa Misri. Akaenda huko, vita haikuishe, iliendelea kumfuata. Lakini kuna jambo moja ambalo Bwana alikuwa na kusudi lake, ilibidi litimizwe. Hiyo ndoto aliyeona Yusufu lazima itimie. Bwana, itatimiaje? Alipitia mengi. Wewe ni vitu ngapi unapitia ambao unakata tamaa haraka? Unakata tamaa haraka hata hujaona, kwa sababu tumekosa 10,000. Kwa sababu tu umenyima tu kupewa lift. Na mimi nitanunua ya kwangu gari bwana. Amna. Kuna vitu tunavyovipitia ili kujifunza. Haleluya. Yusufu alipitia mateso ili ajifunze. Haikukuwa rahisi. Hata Yesu kuzaliwa mpaka afike msalabani haikukuwa rahisi. Mpaka alilia, Baba niondolee kikombe hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu akajikuta na ndoto zake kwenye jela. Unajua mwana anataka kutoa, atatumia kile kile alichokupa. Kile kile alichoweka ndani mwako. Kile kile anachokitumia ndio hicho hicho kitakutoa. Ukikitumia vibaya basi tena. Bwana sifiwe sana. Hivi umeketi, Bwana anakujua. Anakujua. Anajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Usipojijua wewe ni mtumishi wa Mungu, utachelewesha baraka zako. Usipojielewa Bwana anakuita kwa nini, utachelewesha miliki yako. Utaendelea kuwa mtu wa kulia, utaendelea kuwa mtu wa wasiwasi. Yusufu akusema mimi ndoto zangu zinaniletea shida, nilikamata nikatupa kwenye mbirika. Aliendelea kutumikisha kilichokuwa ndani mwake. Kipaji ambacho Bwana anaweka ndani mwako sio cha kwako. Kwa nini Bwana amekuita? Kuna vitu ambavyo umevikalia kwenye kiti, Bwana anaviweka kwa ajili ya watu wengine wakaokolewa, wengine wasubirie tu neno lako wakapone. Wewe umevikalia. Yusufu hakuikalia kipaji chake. Kuna watu walipata ndoto magerezani walipomtupa bado mke wa Potifa kumsingizia kwamba ametembea naye. Yusufu aliendelea kuona maono, aliendelea kumtii Bwana, aliendelea kumheshimu Mungu, aliendelea kumtii Bwana mpaka magerezani. Kwani magerezani kuna furaha na baraka? Si ni sehemu ya mateso? Wewe ni mateso gani wewe unaipitia? Mateso gani?
Jana tu bukari au kukula bukari. Ugali tu. Ugali sio shida. Mbona mtu na 2000 tu anakula ugali? Kuna watu walipitia. Yusufu amekaa magerezani, anaendelea kumtumikia Bwana. Magerezani sema ambapo pananuka. Unajua magerezani nani atakuja kuangalia? Wako kule wapi? Ni wapi huko? Keko kule. Hebu si Biblia inasema mkawatembelee wa magereza, mkawasaidia wajane na wangapi toka mwaka uanze walienda magerezani? Wangapi waliwajali tu. Tuachane na ndugu zao. Wangapi tu tunasema sisi ni Wakristo, wana wangapi? Kwa hiyo Yusufu alitupa huku Bwana. Sijui alikuwa anakula vikungunyi na mnata, analala chini, lakini anamungoja Bwana. Anatunza kilichomo ndani mwake. Hatazami ile mateso. Wewe kwa mateso, wewe tu mateso ya siku mbili. Hauja kanisani kwa nini? Sina nauli. Hauna nauli, unataka nauli itoke wapi? Unataka nauli ijeje? Bwana amekupa miguu, amekupa mikono na macho. Tena humu kanisani hamna mzee kwanza. Alafu unakosa nauli ya kuja kanisani. Kwa kazi ipi ambayo unashindwa kufanya? Unashindwa kutumikisha ambacho Bwana ameweka ndani mwako. Umeshindwa kutumikisha hata wito ambao unao kwa ajili ya Bwana. Unashindwa kutumikisha hata kipaji ambacho Bwana anaweka ndani mwako. Tunataka huu mwezi tubadilike. Tunataka huu mwezi nyota zetu ziwake. Tunataka huu mwezi vipaji ambavyo Bwana anaweka ndani ya mioyo zetu, maisha yenu yetu, sio vya kwetu, ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Tukajenge mwili wa Kristo. Tusilete usanii. Bwana Yesu asifiwe. Tusibembelezane, tumtumikie Bwana, hakika tutamuona. Yusufu alikaa jela. Wewe usinakaa nyumbani unalala kwenye godoro, taa inawaka, AC unawasha, labda feni unasikia joto. Jela hamuna hata dirisha. Esi kwani mnakuwa kama dirisha? Mimi nilienda hapa, waleka mabusu wao watoto waliwashika hapa. Wameweka vile vinani vidogo vidogo tu. Afu wanalala kwenye sakafu. Chini. Hamna kitanda, hamna kiti. Labda chakula chao ni makanda yasipo mafuta, yasipo chumvi. Lakini Yusufu alikaa humo, hakumwaibisha Mungu hata siku moja. Hakumwacha Mungu hata siku moja. Hakujitetea kwamba mimi Yusufu Mungu amenitupa na nyacha basi mimi tena basi. Na alivyoendelea kumshika Bwana, Bwana aliendelea kusema naye. Kile Bwana anaweka ndani ya maisha yako ndicho hicho kitakubariki. Hicho hicho ndicho kitakutoa. Hakuna mwanadamu atakubariki, atakuinua, ni Mungu, na Mungu anabariki kupitia wanadamu anapowagusa mioyo zao. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokaa na ule, kwa sababu story yake ni ndefu, mtaenda kusoma kama mnapenda hivi vyote ninavyoongelea, mkasome kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Kuna baba mmoja aliona ndoto, amebeba besini sijui ya vitu gani, ndege anakuja anakula. Mnakumbuka? Walikuwa wawili waliona ndoto. Yusufu akaitafsiri ile ndoto. Akasema wewe utauawa, lakini huyu atafanyaje? Atatolewa. Lakini ukitolewa unikumbuke. Kwani alimkumbuka? Salienda kwanza kukula bifteki nini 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 nini. Lakini Mungu ambaye halali wala singizii akafanya Potifa aote ndoto. Mungu anazungumza. Mungu anakujua. Anakupenda zaidi unavyofikiria. Tunza maisha yako. Tunza maisha yako. Usidanganyiwe kwenye chips mayai. Watoto wengi wamedanganyiwa kwenye chips tu, ubigira ukatoka. Kwenye chips tu ukapoteza kitu cha thamani kubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yusuf alikuwa ni kijana mzuri, alipendwa, lakini alitunza ubikira wake na Mungu. Alitunza utakatifu wake na Mungu. Kwa sababu alimjua Mungu, alimuelewa Mungu. Wewe unamjua Mungu, unamuelewa Mungu, unatembeaje na Mungu? Ni shida gani itakufanya ukajiuze? Ni shida gani itakufanya uibe? Ni shida gani itakufanya uwe mwizi? Ni shida gani itakufanya uwe muongo? Ni shida gani itakufanya utoke kwenye uwepo wa Mungu, ukose kubarikiwa kwa vitu vidogo vidogo? Mara nyingine baraka zetu tunajichelewesha wenyewe.
Kwa sababu Mungu anatarajia alichoweka ndani mwako, unapokitunza vizuri na thamani yote, atakipulumuka, kila mtu atakuona, kila licho litakuona, kila mtu atakukimbilia na baraka zitashuka. Yusufu alikaa, hakujua lini atatoka kwenye shida hiyo, hakujua lini atafunguliwa. Hivi kuna mtu anajua mimi kesho nitanunua ndege? Kuna mtu anajua? Lakini Mungu akinyanjikia nitanunua ndege, si nitanunua. Haijalishi mnanizuia au mnizuia, haijalishi nina hela au sina hela. Mungu akishasema anasema. Wana kuna watu wamenunua ndege zaidi hata ya ndege. Si wapo. Yusufu alikaa. Vina viroboto sijui vinamkula, sijui nini. Huku baba analia, maskini mwanangu amefariki, ameshaukufa muda mrefu, amesha nakusahau. Lakini ametunzwa mkononi mwa Mungu. Siku moja Potifa ameota. Kuna vitu ambavyo Bwana atasababisha hata maadui zako wakuletee. Pesa ambayo unatafuta, Mungu atagusa tu moyo mwingine, amani na mkosa analeta, leta ile, leta ile kwa mama fulani, leta kwa fedha. Wakati Mungu anaona moyo wako tayari. Unaona tu mtu anakuleta, mama yangu fedha, nimekutafuta siku nyingi. Chukua hata milioni 1, sina cha utashangaa Mungu anafanya njia pasipo njia. Potifa analala huku, mwenzenu Yusufu hana habari. Hivi tulivyokuwa nafunga na kuomba, si ni Mungu alikuwa anatuona. Sisi tunajua vile Mungu anatupangia. Tunavijua. Sisi tumeomba tu. Akaota ndoto zake za ng'ombe saba iliyokonda na saba iliyonenepa. Nani anaweza kuitafsiri hiyo ndoto? Wamekaa kando ya bahari, hawa saba wamekonda, hawa saba wanono wenye minofu. Mungu alileta zile ndoto kumchanganya Potifa kwa sababu muda wa kuachilia Yusufu ulifika. Na ilifika, nani ataenda kumtoa huko? Ni mwanadamu gani alimjua huku Misri? Yeye alimtegemea ule ambaye aliachika kwamba unikumbuke. Bwana sifiwe. Bwana akamchanganya Potifa ndoto. Acha Mungu atachanganya maadui zako wewe. Hey, hautajua jinsi gani vitafanikiwa. Wakatafuta watu wa kila mahali waje watafsiri ndoto. Kuna vitu vingine hata paka kanisani ili kifanyike ni mtu mmoja tu labda tumtafute, na kinafanyika kinakuwa ni muujiza wa kutoa kimasomaso. Ndipo mtu mmoja akasema hey, akamkumbuka akasema hey, kuna kijana mmoja mwana Ibrania tulikuwa naye kujela, kuna mtu fulani aliyotaka ndoto hivi na hivi na hivi ilifanyikaka na akauawa. Wakati ule Potifa ashakuleta watu wa kila aina. Huyu anakuja na tafsiri zake za uongo, huyu anakuja na vya kwake, akaita wachawi, akaita wakina nani. Acha, kuna muda ambayo Mungu anakuandalia muda mzuri. Mungu, baraka za Mungu, anasema katika Kifaransa, la bénédiction de l'Éternel ne suit d'aucun chagrin. Naomba tafsiri. Baraka ya Mungu haiambatani na mateso. Ya Mungu ni ya baraka, yani baraka unabarikiwa kweli, una amani. Kwa hiyo huko Potifa akaita watu wote wakashinda ile ndoto. Walitakiwa kushindwa kutafsiri kwa sababu muda na wakati wa Bwana ulifika wa Mungu kujitukuza kama Mungu, ili Yusufu atoke magereza aje atafsiri. Na Biblia inasema alikuja akatafsiri. Hapo hapo ndipo baraka yake ikaanza. Hata mimi ninayofundisha sijui baraka yangu ya kesho ikoje, hata ya kwako sijui itakuwaje. Bwana sifiwe. Kwa hiyo tutunze ndoto zetu vizuri, tutunze kilichomo ndani mwetu vizuri. Yusufu aliinuka tena mpaka alikuwa waziri mkuu. Ukiendelea kusoma mtaenda kusoma nyumbani. Akawa waziri mkuu, akavalisha vazi mpya. Unajua jela kuna vazi gani? Ni fundisho ndefu sana, lakini naenda naye kwa kifupi. Vazi ina maana yake. Kuoga na kupaka mafuta pia kuna maana yake. Kuvalisha pete kuna maana yake. Bwana asifiwe sana. Kuna siku tutavalisha vazi mpya. Yusufu alivyotoka kule, kwanza alikuwa na harufu, ananuka huku manini nini. Ilitakiwa aogeshwe kwanza, asafishwe, apake mafuta, avalishe vazi la utukufu. Bwana, ndipo tulimba wimbo ule, kisi ya soni. Mungu ni dawa ya aibu.
Hakuna awezaye kutoa aibu yako kama sio Mungu. Hakuna angeweza kutoa aibu ya Yusuf kumtoa jela kama sio Mungu. Mungu kama hajaamua, na akiamua anaamua kweli kweli, na kitenda hakuna awezaye kuzuia. Yusufu alitoka kule kwa mbwembwe zote na akawa mkuu katika Misri. Yeye ambaye alikuwa ni mtumwa aliyeuzwa. Hebu beba picha ya mtumwa ambaye anatoka kwenye utumwa na kuwa kwenye mkuu, waziri mkuu. Hebu chukua picha, vinalingana hapa katikati mpaka afika kulikuwa nini? Kwa hiyo unachokipitia kisikuvunja moyo, kisikukate tamaa katika jina la Yesu. Tusimame tupate kuomba.